Zoa is the way to go.
Kuna kitu kimoja kidogo sana ambacho pengine wengine wanaweza wasikione na wasikielewe. Huwa tuna desturi ya kutumia dawa ya meno kwenye familia, tunatumia dawa hii, dawa moja ya meno.
Kipi hicho? Moja.
Kwa mtoto, tunaposema ukatili kwa mtoto inakwenda tofauti. Kwa mama ambaye anaelewa somo hili leo, yampasa mtoto kutumia dawa ya meno ambayo ndani yake haina fluoride.
Mm.
Wakumbuke kuwa tunazungumza juu ya ukatili wa mtoto dhidi ya urembo, na urembo pia ni kwenye afya ya kinywa cha mtoto wako.
Mm.
Ni kwa namna gani unaweza kutambua baadhi ya kemikali hatarishi ambazo zinaweza kuathiri kinywa cha mtoto?
Mm.
Dawa ya meno ambayo ndani yake ina fluoride kwa watoto sio salama kabisa.
Mtoto kuanzia miaka mingapi, dokta, fafanua hapo, mpaka mingapi ndo anaweza kutumia dawa ambayo ina fluoride ndani yake?
Kwa resho ya watoto, kwa mfano wa miezi 6 tunasema huwa hatumpigishi mswaki, tuna swipe tu, tunaosha zile fizi zake, si ndio?
Mm. Mm, mm.
Lakini tuna commence kwenye miaka 13, kipindi ambacho tunaamini hapa mtoto atakuwa amepita kwenye gap, anakaribia kwenye gap ya barehe, na kuna mabadiliko huwa yanafanyika kwenye mwili wake.
Mm.
Kwa hiyo chini ya miaka 13 kumkinga dhidi ya fluoride ni kumuondoa kwenye ukatili wa urembo dhidi yake. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umemhakikishia kuwa kwenye misingi ambayo yeye mtoto anaihitaji tayari umempunguzia baadhi ya kemikali hatarishi ambazo baadaye zinaweza kumletea shida mbalimbali.
Baadaye zitakuja kumletea shida. Mojawapo ni nini, dokta?
Moja ya shida hii ndio tunasema ni mental retarded, yani kutokuwa na ufanisi mzuri wa afya ya akili yake. Kuna research tayari zimetuonyesha wazi, nimehitaji hapa moja kati ya research kwamba watoto ambao wametumia dawa ambayo ndani yake haikuwa kabisa na fluoride, performance yao kwenye shule ilikuwa bora zaidi ukilinganisha watoto ambao wametumia dawa ambayo ndani yake ilikuwa na fluoride.
Iko poa kabisa. Mm, mm.
Kwa hiyo hii ina maana gani kwa mzazi anayetutazama?
Mm. Mm.
Hii maana yake ni wewe unapoamua kuchagua dawa ya meno ambayo ndani yake haina fluoride, ni sawa kabisa na kusema umeepuka sehemu mojawapo ya kumkatili mtoto wako kwenye urembo. Kwa hiyo kwa mantiki hii, moja kati ya machaguzi ambayo mama anapaswa kuyafanya sio tu kuacha yeye kutumia matumizi ya vipodozi vya ambatosumu wakati wa ujauzito au hata kabla ya ujauzito na baada ya kujifungua, lakini pia mtoto anapozaliwa amchagulie vitu ambavyo mtoto huyu havimweki kwenye athari kwenye urembo wake, na sehemu mojawapo ni kama kufanya matumizi ya dawa ya meno ambayo ndani yake haina fluoride, kufanya matumizi ya vipodozi asilia. Asiruhusu mtoto kuingia kwenye mfumo ambao yeye tayari umemweka kwenye athari ya aina yoyote.
Kwa hiyo kwa ujumla kemikali yoyote kwa mtoto sio salama.
Sio sawa, na umenielewa vyema sana.
Zoa is the way to go.